Katika maisha kuna mambo ambayo unaweza kalaumu sana, lakini kuna hadithi moja hivi naomba nikuhadithie. Kulikuwa na bwana moja akifika katika misiba ama katika matatizo yoyote ya kijamii, alikuwa akiwaambia wenzake kwamba tumshukuru Mungu kwa hili lililotokea, maana lisingetokea hili, huenda kuna jambo kubwa zaidi lingetokea zaidi ya hili. Watu wengi wakawa hawamwelewi na baadhi wakawa wanaona kabisa kwamba huyu mtu si mwanajamii kwa kutokana na ile kauli yake ama ule msemo wake. Lakini siku zote akaendelea, hata kwenye misiba, kwenye jambo gani gumu ambalo watu wanaona ni gumu zaidi, masuala ya kuumwa, kuuguza na jambo lolote ambalo katika jamii inaonekana jambo gumu, yeye alikuwa anasema kwamba tumshukuru Mungu kwa hili lililotokea, lisingetokea hili, huenda jambo kubwa zaidi ya hili lingetokea. Sasa bwana mmoja akaona hii sasa ni kero katika jamii yao, akawa anamchukia sana huyu bwana, na siku ya siku akapata tatizo la kuuguliwa na mtu wake wa karibu. Bwana yule alipoenda kusalimia, akawaambia kwamba tumshukuru Mungu kwa hili lililotokea, huenda lisingetokea hili, kuna jambo kubwa zaidi lingetokea. Na likamuumiza sana yule bwana ambaye alikuwa anauguza. Akaamua kutengeneza mazingira ambayo si ya kiutu na kuamua kumteketeza. Akaamua kumwalika baada ya kutoka hospitali kwamba aende nyumbani kwake kwa ajili ya kuwa pamoja. Na katika kile chakula kilichokuwa kimeandaliwa, yule bwana akawa ameandaa chakula ambacho kina sumu, na ikawa alipoalikwa huyu ndugu, tumshukuru Mungu, huenda isingetokea hili, yangetokea makubwa zaidi. Akaenda na familia yake. Alipofika akaanza kusali na wakakaa mezani na chakula kikaandaliwa. Kabla hawajaanza kula, ikatokea hitilafu ya umeme. Baada ya hitilafu hiyo ya umeme, yule mwenye nyumba akataka kwenda kurekebisha, lakini yule bwana akasema, mtoto wangu mmojawapo kati ya hawa anajua sana ya masuala ya umeme, basi muache atengeneze jambo hili. Mwenye nyumba akamruhusu. Wakati yule kijana anaenda kurekebisha swala hili la umeme, bahati mbaya akapatwa na umauti, akapigwa na umeme akafa. Yule baba akasema, tumshukuru Mungu kwa hili lililotokea, huenda lisingetokea hili, yangetokea mambo magumu zaidi. Yule mwenye nyumba akaanza kutafakari kwamba yes, ni sahihi, kumbe kauli yake huyu bwana, huenda isingetokea hitilafu ya umeme, tungekula chakula hiki, tungekufa wote, ama hata ningewaachia wangekufa watu wengi zaidi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jambo lolote linapokuja katika maisha yako, tuwe watu wa kushukuru. Lakini sambamba